Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Waziri wa Afya.
MC kwa ukaribisho wako na uongozi mzuri wa shughuli yetu, lakini sauti hazijasikika hasa za kina baba. Kina baba mpo? Mbona siwaoni? Kina baba mpo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna hiyo. Kabla sijaanza kusoma hotuba yangu, Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu nitoe tangazo moja fupi tu kwa wageni wetu walioko mbele yetu. Kwa dhamana nilionayo, naomba niwakumbushe kwamba katika mazingira kama hayo ambayo tunakuwa tumesongamana kidogo, ni vema tukafanya matumizi ya hii kitu. Kwa heshima na taadhima, naomba niwakumbushe hilo na naamini mtatekeleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mnaiona meza kuu ilivyopendeza? Ehe. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa, itifaki ni ndefu, naomba itoshe kusema itifaki yote imezingatiwa. Mabibi na mabwana na wageni wetu wote waalikwa. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe ambaye umekuwa mstari wa mbele kuitikia mialiko mbalimbali ya kuja kwenye sekta zetu kulitumikia taifa hili licha ya ratiba yako ngumu sana ambayo tunaishuhudia kila siku, lakini umeweza kutenga muda wako kwa ajili ya siku ya leo kuja hapa kuzindua mtambo wetu wa tatu wa uchunguzi na tiba za moyo nchini, Catheterization Laboratory, au kwa kifupi tunaita Cathlab. Pia nawashukuru wadau wetu wote na watumishi wa afya wote walioshiriki kwenye shughuli hii. Asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa Rais, magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo yamekuwa yakiongezeka sana duniani kote na kuathiri nyanja zote za kimaisha, kiafya, kiuchumi na kijamii. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yamechangia zaidi ya vifo milioni 41, ni sawa na asilimia 71 ya vifo vyote milioni 57 vilivyotokea mwaka 2016. Kwa hiyo utaona ni tatizo kubwa. Pia yamechangia zaidi ya robo tatu, yani asilimia 75 ya vifo ambavyo kama ugonjwa ungetambulika mapema vingeweza kuepukika. Maana tuna premature death nyingi sana. Watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu tunachelewa kutambua kwamba wanaweza wakawa wana magonjwa haya, kama ambavyo umeona kule wodini kwa watoto wanazaliwa, wengine bado vijana wadogo. Lakini kubwa ni kwamba mataifa haya yanapopambana na magonjwa haya, Tanzania na nchi zingine zinazoendelea zinaonekana kuathirika zaidi. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba lazima tuchukue hatua kubwa, tujidhatiti sana ili tuweze kuwaweka watu wetu mahala pazuri. Takwimu za kitaifa za hali ya magonjwa yasiyoambukiza zinaonyesha kuwa magonjwa haya yamesababisha asilimia 33 ya vifo vyote nchini kwa mwaka 2017. Yaani vifo vyote tulivyopata, asilimia 33 ni swala hili tu litokanalo na magonjwa ya maeneo ya moyo na yasiyo ya kuambukiza. Hii ni takwimu kubwa sana. Kati ya vifo vyote vilivyotokea hapa nchini, vifo vilivyotokana na magonjwa ya moyo na shinikizo la damu ni asilimia 13, kisukari asilimia 2, saratani asilimia 7 na ajali pia ipo kwenye kundi hili ni asilimia 11. Mheshimiwa Rais, ongezeko la magonjwa haya limechochewa na vihatarishi vinavyorekebishika, yani modifiable risk factors, ambazo ni mitindo isiyofaa ya maisha. Yaani tunakuwa na maisha fulani ambayo sio ya lazima tuyaishi hivyo, kama matumizi ya tumbaku yaliyopitiliza, lishe duni, ingawa vyakula unaweza kawa tunavyo, hata wenye navyo nao hawatumii lishe iliyo sahihi, matumizi ya pombe kupita kiasi, kutoshughulisha mwili au kutofanya mazoezi ya viungo mara kwa mara yanatuletekezea, tunakuwa saa nyingine na uzito uliopitiliza, tunashindwa kuumanage. Na utafiti wa mwaka 2018 unatuonyesha hapa nchini watu wazima milioni 2.6 sawa na asilimia 8.7 wanatumia tumbaku. Utafiti wa mwaka 2012 ulionyesha kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi ni asilimia 29.3 na kuna asilimia 34.7 ya watu wana unene uliokithiri, yani overweight au obesity. Pia asilimia 26 ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu na asilimia 26 wana mafuta kwenye damu. Wanaweza wakaonekana ni wembamba, lakini ukienda kwenye damu utaona mafuta ambayo yanaleta uharibifu. Na asilimia 9 wana tatizo la kisukari. Hii ni sura katika taifa letu ya takwimu inayotufanya tukeshe macho kuweza kujua tunawaokoaje watu wetu katika majanga haya. Mheshimiwa Rais, hapa nchini wagonjwa wa maradhi ya moyo wamekuwa wanaongezeka kwa asilimia 26 kwa mwaka. Magonjwa haya yanaathiri zaidi watu katika umri wa uzazi na uzalishaji wa mali. Takwimu za Shirika la Afya Duniani mwaka 2005 zinaonyesha kuwa asilimia 30 ya vifo vinavyotokana na magonjwa haya vinatokea kwa watu wenye umri chini ya miaka 60, ambao hawa ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa msingi huu, magonjwa haya yasipodhibitiwa yatapunguza nguvu kazi na ufanisi, yataongeza mzigo kwa taifa na kuchochea umaskini katika ngazi ya familia. Mfano, ongezeko la asilimia 10 ya magonjwa yasiyoambukiza linapunguza asilimia 0.5 ya pato la taifa, na hivyo hali hii inadumaza ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais, nipende kukupongeza wewe binafsi kwa msukumo mkubwa sana ulioutoa wa kuhamasisha watu wafanye mazoezi, na hivyo serikali ilitenga Jumamosi ya wiki ya pili ya kila mwezi kufanya mazoezi. Ni dhahiri kwamba tunahitaji kuimarisha ushirikiano, sio tu katika sekta ya afya na sekta zingine. Kuna habari na michezo wako kule, tunatakiwa tuongeze nguvu. Tumeshapanga na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa kibali tukae sekta zote kikao ili tutengeneze mpango mkakati kama ambavyo nao umekuwa ukisisitiza wa kuhakikisha kwamba labda tuna sera ya michezo, tuna sera ya kuelekea kwenye kupunguza masuala haya ambayo yanachangia kwenye magonjwa haya. Kikao hichi kitakaa na kitakuwa kinaratibiwa na ofisi yake, na tutafika tunakokwenda kuongeza msukumo kwenye utekelezaji wa agizo alilolitoa. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kirefu serikali imekuwa ikiingia gharama za kuwapeleka watu matibabu nje ya nchi kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukosa wataalamu, vifaa tiba vya huduma na ubingwa bobezi, mfano vifaa vya uchunguzi wa mishipa ya moyo, coronary blood vessels, mashine za kurekebisha mapigo ya moyo, pacemakers na vyuma maalum vya kuzibua mishipa ya moyo, stents. Kuanzia mwaka 2015 ambapo taasisi hii ilizindua mtambo wa kwanza uliouona pale, Catheterization Laboratory, Cath Lab, jumla ya wagonjwa, sitarudia zile data wamezitoa pale. Wamefanya kazi kubwa sana wataalamu wetu, na tumeona kwamba viwango vya vifo viko chini sana, maana kazi yao ni nzuri sana na inastahili kupongezwa nchini na nje ya nchi. Kama alivyowasilisha mkurugenzi wetu Profesa Janabi, sitarudia hizo takwimu, ameonyesha ni kiasi gani cha pesa ambacho tungekihitaji kama Tanzania. Hizi bilioni 205.5 ni hela nyingi sana. Ukija kugeuza kwenye kujenga zahanati au vituo vya afya labda tungeshamaliza, lakini ameokoa karibu bilioni 104 ambazo tungetakiwa tuzipate kuwapeleka watu, na amesharudisha yani hela zilizonunulia hizi mitambo na faida juu. Kwa hiyo tunakiri kwamba taasisi inafanya kazi kubwa na nzuri sana.